Madiwani wa Halmashauri ya Chalinze wamekuja jijini Tanga kutembelea na kujifunza baadhi ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa na jiji la Tanga. Akizungumza mara baada ya kutembelea miradi hiyo, mwenyekiti wa Halmashauri ya mji wa Chalinze Hassan Rajab amesema wamekuja kujifunza mradi wa kiwanda cha matofali ambao kwenye bajeti yao ya fedha wameshapitisha, dampo la kisasa pamoja na duka la jamii, lengo likiwa ni kuongeza kipato katika halmashauri yao.
Halmashauri yetu ni mtoto ambaye mwenye zaidi ya miaka 7 sasa, lakini dhamira yetu kuja kujifunza baadhi ya miradi mkakati. Mfano, tumekuja kujifunza mradi wa matofali ambao na sisi kwenye bajeti yetu fedha tushaipata tayari, tunataka tuanze. Na wa pili, mradi wa pili ambao tumekuja kujifunza ni kuona duka la jamii, kwa sababu sisi leo tunaposema halmashauri ya Chalinze tuna vituo vya afya na zahanati nyingi ambazo nina imani tukianzisha duka la jamii itakuwa sehemu ya mapato. Lakini la tatu ambalo tumekuja kujifunza dampo la kisasa, ili tuwape kazi wataalamu wetu ili waweze kuandika andiko. Maana najua tumejifunza kwamba naamini kwa sisi wenyewe kupitia mapato ya ndani huwezi kutekeleza. Sisi tumekuja kujifunza, lakini sasa tunasema vitu vyote tulivyojifunza Tanga tunavihamishia Chalinze. Sababu leo tumeona mradi wa matofali ambao ndio kiu na sisi, kwa sababu sisi kwa mfano kwenye miezi miwili iliyopita halmashauri ya Chalinze ilipata fedha kutoka serikali zaidi ya bilioni 2.5. Yote ni miradi ya maendeleo. Na naamini kwamba iwapo na sisi tutaanzisha mradi wa matofali, iko fedha itarudi kwenye mfuko wa halmashauri ya Chalinze. Lakini leo kwa mfano tumekwenda dampo, sisi Chalinze inakuwa kwa kasi sana na tumejifunza vitu vingi sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunafikiria kutenga eka 20, eka 10, kumbe unatenga zaidi ya eka 100. Sasa nyinyi mmetenga eka 75, lakini sisi tunajiandaa kutenga eka 100, sababu ule mji wa Chalinze utakuwa mji mkubwa sana.
Mwenyekiti huyo ameshauri jiji la Tanga kudhibiti vizuri machimbo ya kokoto ili kuweza kupata mapato mengi, kwani wao wanakusanya zaidi ya milioni 500 kwa mwezi kwa ushuru wa kokoto, ambapo Tanga jiji yapo machimbo ya kokoto.
Sisi unajua tuna kokoto. Leo nyinyi mnahangaika tu kwamba kutafuta makarasha, lakini mkidhibiti vizuri haya machimbo ya kokoto, maana yake mtapata mapato mengi kupitia uwezo, kwa sababu sisi sasa hivi tunakusanya zaidi ya milioni 500 kwa mwezi kwa ushuru tu wa kokoto ambao na nyinyi huku mnayo.
Kaimu mkurugenzi wa Chalinze Atanas Kilaji amesema halmashauri yao ina mpango wa kununua mashine ya kutengeneza matofali imara na kutoa ajira kwa vijana pamoja na kuongeza kipato.
Kuanzia kwenye mradi wa tofali, tunao mpango ambao tutautekeleza katika mwaka huu wa fedha, kununua mashine, lakini kuanza uzalishaji wa tofali sisi wenyewe. Lengo ni kuhakikisha kwamba halmashauri inapata tofali imara na kutekeleza miradi ambayo ina kiwango kinachostahili. Lakini pia lengo la pili ni kuzalisha ajira, sababu tunafahamu unapoanzisha kiwanda kwa level yoyote utazalisha ajira kwa vijana wa eneo husika.
Naye diwani wa viti maalum tarafa ya Miono Sijali Ramadhani amesema kupitia miradi waliojifunza na kujionea katika jiji la Tanga watapeleka maoni na ushauri katika baraza lao ili nao waweze kuwa na miradi itakayoongeza ajira na kipato kwa halmashauri yao.
Lazima na sisi halmashauri yetu ya Chalinze tukitoka hapa lazima tutawaambia wataalamu wetu, kwanza sisi wenyewe tununue eneo kubwa la kuwekeza masuala ya dampo. Halafu vile vile tutawaambia wataalamu wetu waandike maandiko, kuandika maandiko yale tupate msaada pia na sie tupate ujenzi kama tulioona dampo la Tanga. Pale ndio nimeona ushauri wao ambao waliotushauri, tunawashukuru sana. Tumeona jinsi walivyotupeleka, kuna sehemu ile ya taka, kuna mabomba wametuambia amepitia kwa chini, kuna yale malori ambayo ya kumwaga vifusi, kuna wametuambia pia kuna magreda yale ya kushindilia taka. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa safari yetu hii ya ziara ya kuja Tanga.